Kigamboni oye! Kigamboni safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wanyamwezi hapa, mwangaruka baba abana bamayo. Mlimo kokaya mhola. Na watani zangu Wazalamu wapo. Na kweli nimeona mambo safi. Nimemwona na mbunge aliyekuwa anakwenda kutoa zawadi hapa, nikaona hii ni type ya Wanyamwezi waliokimbilia kuwa Wazalamu. Asanteni sana. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa pamoja na manaibu waziri, Mheshimiwa Ndugulile mbunge wa hapa na naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Paulo Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Lasi na viongozi wa wilaya mbalimbali katika mikoa hii wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sara Msafiri mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na watendaji wote katika wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa wabunge wengine mliopo, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wa wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo hapa, nashukuru sana kwa dua na sala zenu. Waheshimiwa sana wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa wageni wengine waalikwa, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi wa wilaya hii ya Kigamboni, kinga ya moyo wa Dar es Salaam, kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu sana ya maendeleo ya wilaya hii. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kasi ya ukuaji na idadi na hasa katika jiji la Dar es Salaam inaifanya jiji la Dar es Salaam liwe miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa sasa hivi jiji letu la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5. Lakini kwa utafiti uliofanyika, itakapofika mwaka wa 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa miongoni mwa majiji matano katika Afrika yatakayokuwa na idadi ya watu wengi sana, ambayo yanajulikana kama mega cities kwa idadi katika barani Afrika, yakiungana na jiji la Cairo, Lagos, Kinshasa, Luanda na Johannesburg. Inakadiriwa itakuwa na zaidi ya watu milioni 10. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na wa Dar es Salaam, mwaka 2016 serikali ilianzisha wilaya mpya 6 zikiwemo 2 katika jiji hili ambapo ni Kigamboni na Ubungo. Wilaya nyingine zilizoanzishwa mwaka 2016 ni pamoja na Kibiti, Malinyi, Songwe na Tanganyika. Lengo la kufanya hivyo ni kusogeza mamlaka ya serikali pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Hivyo basi leo ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Kigamboni kuzindua majengo mapya katika wilaya hii ya Kigamboni. Ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya manispaa. Lakini pia hata hospitali ya wilaya ya Kigamboni nayo nimeambiwa iko kwenye hatua za mwisho. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Ndugu zangu, kwa taarifa nilizonazo, tangu mwaka 2016 ofisi za wakuu wa mikoa 4 zimekamilika: Njombe, Songwe, Dodoma na Geita, na nyumba za makatibu tawala 3 Simiyu, Njombe na Songwe zimejengwa. Aidha, nyumba nyingine 4 za wakuu wa mikoa Simiyu, Mwanza, Njombe na Songwe zipo kwenye hatua ya ukamilishaji. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho ofisi za wilaya 12 na nyumba za wakuu wa wilaya 4 zimejengwa, na hali kadhalika nyumba 5 za makatibu tawala zinaendelea kujengwa. Miradi hii yote kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri imegharimu shilingi bilioni 33. Sambamba na hayo, kiasi cha shilingi bilioni 134 kinatumika hivi sasa kujenga ofisi 70 za halmashauri, ambapo mpaka sasa majengo 13 tayari yamekamilika. Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana watendaji wote walioshiriki katika kuzifanya kazi hii. Uanzishwaji wa mamlaka ya utawala unakwenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii katika maeneo husika, ikiwemo barabara, umeme, maji, elimu, afya. Mathalani, kama walivyozungumza walionitangulia, tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Kigamboni, serikali imejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho, imegharimu bilioni 1.5. Lakini pia vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Kimbiji kwa takribani kwa shilingi milioni 900. Kwa sababu naibu waziri wa afya yuko hapa, ninakuagiza Mheshimiwa naibu waziri, ile hospitali kwa vile iko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, hakikisha madawa, madaktari na vitu vingine vyote vinapelekwa humo ndani ili kusudi wananchi wa Kigamboni waanze kupata huduma pale. Nitasikitika sana kama hili halitafanyika wakati wewe ndio msimamizi pale wizarani. Nataka siku nyingine nitakapokuja huku kwa kuvamia pale hospitalini nikute aspirin zipo, Panado zipo, sindano zipo, madawa mengine yapo, madaktari wawepo, kila kitu kiwepo, ili lengo la kuanzisha hospitali hiyo na kuijenga kwa gharama ya bilioni 1.5 iweze kukamilika katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Wilaya hii kwa sasa hivi naambiwa ina zaidi ya watu 350,000. Lakini ni ukweli usiopingika, kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam huku ndiko kitovu, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya kujengwa Daraja la Nyerere, kwa sababu huku ndiko eneo ambalo ni kubwa kwa ajili ya upanuzi wa Dar es Salaam. Na mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, ninalifahamu hilo, unless kama master plan imeshabadilishwa. Kwa hiyo hakikisheni hiyo hospitali na huduma zingine zote zinafanyika katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge umezungumza. Nilifuta hati ya umiliki wa eneo hili liliwe chini ya serikali, lakini nimeambiwa kwamba bado chini ya umiliki wa Wizara ya Ardhi. Umiliki huo haujarudishwa kwenye manispaa ya Kigamboni. Ninajua mawaziri mko hapa, kamwelezeni waziri mwenzenu wa ardhi, ndani ya wiki moja umiliki huo umesharudi. Ndani ya wiki moja umiliki wa ardhi hii uwe chini ya manispaa ya Kigamboni, ili wananchi wa Kigamboni wapange wanavyotaka wao na ardhi hii. Lakini nitoe wito kwa viongozi wa Kigamboni. Ukubwa wa eneo hili ni heka 750. Isije katokea baada ya kurudishiwa hizo heka mkaanza kuzigawana nini. Hapo haki hapo ndipo mtajua kama mko Kigamboni au mko Kisarawe au mko Mkuranga. Ni lazima hii ardhi muitunze. Si ardhi ya viongozi, bali ni ardhi kwa ajili ya maendeleo ya wanakigamboni. Heka 750 ni nyingi mno zikitumika kwa misingi ya maendeleo ya wananchi. Pangeni ninyi wenyewe, mjenge kama ni viwanda. Ninajua katika eneo hilo pia ofisi ya CCM lazima ijengwe humo humo, kwa sababu ndiyo chama tawala. Anyway, ninafahamu mlikuwa mna matatizo na ofisa ardhi wa Kigamboni, sifahamu kama yuko hapa. Ni mtoro, hajafanya kazi karibu miezi 3, na alishaandikiwa barua Wizara ya Ardhi kusudi ashughulikiwe. Wizara ya Ardhi bado wanaleta mshahara wake. Ninajua hii message itafika kwao. Na huyo mtoro kama ni mtoro akatoroke kabisa moja kwa moja. Sifahamu mkurugenzi, mmeshachukua hatua gani kwa ofisa ardhi huyo ambaye hafanyi kazi. Kwa hiyo katika kushughulikia kurudisha ardhi yenu, shughulikieni pia watendaji ambao wanawachelewesha. Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jafo, mtu mmoja kule Kilosa nafikiri alichana kitabu kitakatifu, na kushukuru umechukua hatua ya kumsimamisha kazi, lakini mimi namfukuza moja kwa moja, muandikie barua ya kuondoka moja kwa moja. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi tukakaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii. Umechukua jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Mwandikie barua ya kumfukuza, ila akitoka huko kwa adhabu atakayoipata atajua mwenyewe atakapoyatafuta maisha. Ndugu zangu, hili nilikuwa nachomekea tu, lakini kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja. Tunataka tubadilishe maisha ya eneo hili la Kigamboni.
Mmeteseka siku nyingi, kila siku ni kubeba viazi kupeleka Dar es Salaam, kila siku ni kubeba minazi kupeleka Dar es Salaam. Tunataka sasa serikali wabebe huku huku Kigamboni, na ndiyo maana tumeamua miradi hii kuishughulikia kikamilifu kweli. Ninashukuru jengo la jiji la manispaa limekamilika. Ninashukuru jengo la mkuu wa wilaya limekamilika. Lakini ninavyoona hapa hakuna nyumba za wafanyakazi. Ninafahamu palikuwa na mpango wa kuangalia angalia nyumba za NSSF. Waziri yuko hapa, nina uhakika ameshapanga hiyo mipango. Nataka wafanyakazi, hasa wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Huwezi ukawa unafanya kazi Kigamboni unakwenda kulala Temeke au Kinondoni. Lazima sasa ndani ya wiki hii muhamie kukaa Kigamboni, ili wananchi wanapowatafuta kwa shida zenu wawakute Kigamboni. Na zile nyumba zilizokuwa za NSSF ni nyumba za serikali. Yale mabloko mlioyatoa muyatoe bure. Kwa hiyo watakaa wafanyakazi hawa kwa mwaka bure, si hapo? Kwa hiyo leo tukimaliza kikao hiki mkawaonyeshe. Hatuwezi tukawa tunakaa na nyumba za NSSF au za wizara ya Mheshimiwa Mhagama hazina watu, wakati wafanyakazi wa wilaya hii mpya hawana mahali pa kukaa, wakati serikali ni moja na wote ni wajumbe wangu wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo baada ya hapa hakuna cha kuzungumza, tunauza, tunauziana. Kama kuna matatizo mtanifuata mimi. Kwa hiyo wafanyakazi wote, Mheshimiwa DC najua umenisikia, viongozi wengine wote ya OCD, DSO, DASI, sijui nani nani wa mgambo wa wilaya, sijui nani, mnajuana ninyi. Ndani ya wiki hii mwe mnalala Kigamboni, mnamkia Kigamboni, wake zenu Kigamboni, washikaji wenu Kigamboni, marafiki zenu Kigamboni. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Kigamboni oye! Lakini kwa wakati huo huo, Waziri wa TAMISEMI, tafuta bilioni 2. Bilioni 2. Mtafute eneo jirani na ofisi ya mkuu wa wilaya, mahali popote zianze kujengwa hizo nyumba za serikali, ili baadaye watatoka kwenye nyumba huko ziliko za NSSF waje wakae kwenye nyumba zitakazojengwa hapa ndani ya eneo hili. Kigamboni oye! Na kandarasi mtakaye mpa kazi, kama najenga nyumba 10, kama najenga nyumba 20, ndani ya miezi 6 au amemaliza kujenga. Kila kitu kinawezekana kama pesa ipo, mchanga upo, matofali yapo, mainjinia wapo. Kwa nini msubiri mpaka mwaka mzima? Na katika mipango yenu msiweke 10%, kwa sababu leo nilipokuja nimepata harufu mbaya kidogo, na inawezekana mkairekebisha mapema. Mnataka kujenga jengo la mortuary kwenye hospitali ya wilaya. Nasikia mapendekezo na estimate ni milioni 500. Kama ni kweli hiyo, mfute haraka, kwa sababu nyumba inayojengwa kwa milioni 500 ni kituo cha afya, na mara nyingi panakuwa na nyumba 6 au 7. Inakuwaje jengo moja lichukue milioni 500? Kama ni kweli Kama ni ndoto, naomba muifute haraka. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Wananchi oye! Ndugu zangu, ninafahamu yapo mengine ambayo yamefanyika katika wilaya hii. Kuna ujenzi wa visima vya maji 20 pamoja na tanki la kuhifadhi maji, ninaambiwa nao unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 10. Mnajenga pia kituo kikubwa cha kupokea na kupoza umeme pale Dege, ambapo ni zaidi ya megawatts 48 kwa gharama ya shilingi bilioni 26. Kitakapokamilika kitamaliza kabisa tatizo la umeme katika wilaya ya Kigamboni, kwa sababu mahitaji ya sasa hivi katika wilaya ya Kigamboni ni megawatts 25. Mnaoupata ni megawatts 20. Kwa hiyo tumeamua tuweke kituo ambacho kitaweka megawatts 48 ili maendeleo ya viwanda na maendeleo ya wilaya hii ya Kigamboni ambayo yanaenda kwa kasi yaweze kwenda kwa kasi na umeme na upatikanaji wa umeme. Lakini nafahamu kuna ujenzi wa barabara hiyo ya Tungi Kibada kilomita 3.8 kwa gharama ya bilioni 7.6. Hata hivyo, natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa, mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika yupo mkurugenzi ndugu Elio uko hapa. Sasa nisikilizeni, ninafahamu kipande kile cha barabara, kaeni tu, kina urefu wa kilomita 2. Mkandarasi kwa yule aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF Profesa Kanyaranyara nafikiri kitu hicho, walisaini mkataba ule kumaliza hizo kipande cha kilomita 2 ambayo itakuwa na njia tatu kwa bilioni 21. Ukigawa bilioni 21 ukachukua kilomita 2 ukazidisha mara tatu, kwa sababu ni njia tatu, maana yake ni kilomita 6. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inakuwa bilioni 3.6. Kwa bei hiyo hakuna barabara Tanzania ambayo imeshawahi kujengwa kwa gharama hiyo kubwa. Kilomita moja ijengwe kwa bilioni 3.6. Lakini kandarasi akakaa tena pembeni, nasikia anadai bilioni 36. Sifahamu huo mkataba umewekwaje. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inayojengwa hapo itajengwa kwa bilioni 6. Hakuna barabara yoyote duniani ambayo inajengwa kilomita moja kwa bilioni 6. Hata China haipo kwa kandarasi anakotoka. Sasa waziri upo, mkurugenzi yupo, nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote, kuanzia kandarasi mpaka waliosaini huo mkataba, ili tuone hiyo barabara ya kujengwa kilomita 1 bilioni 6 iko wapi duniani. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17. Ninafahamu gharama ya barabara kwa kilomita 1. Na huu ni wizi. Lakini mkiona na resist contractor, fukuzeni. Tangazeni hiyo tenda kupitia TANROADS, wajenge ile barabara, wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Hatuwezi tukavumilia wizi wa namna hii. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba muendelee kuniombea. Haya ndiyo majipu yaliyokomaa, ndiyo majipu yanayonuka. Rushwa ni harufu mbaya. Wananchi wanahangaika kwenda kule, fedha zimewekwa mkataba wa ajabu tu. Walitakiwa wamalize kimya kimya ili tusiyajue hata haya mabaya yaliyofanyika. Waziri, kalisimamieni hili. Lakini nafahamu pia wilaya ya Kigamboni miongoni mwa wilaya ambazo hazikupata faida sana kwenye mradi mkubwa wa DMDP katika jiji la Dar es Salaam. Barabara katika jiji la Dar es Salaam, katika miradi ya barabara inayotekelezwa tumetumia bilioni 600. Na ndiyo maana ukienda katika wilaya zingine Kinondoni na wapi, paka vijibarabara vya mitaani vinajengwa, paka vya kata vinajengwa kwa lami. Huku hata zile barabara ambazo zilistahili kujengwa hazikujengwa. Nasema uongo ndugu zangu? Hata barabara zilistahili kujengwa hazikujengwa. Ilikuwa ni rahisi tu hata kwa barabara ya mzunguko ya jumla ya kilomita 78 ingeweza kujengwa katika mpango huu, ambayo inatoka Mji Mwema hadi Kimbiji. Na hii barabara iko kwenye ahadi ya ilani ya uchaguzi. Tuliiweka kwenye ilani ya uchaguzi tukitegemea zile bilioni 600 kwa viongozi waliokuwepo wangeweza kuzipanga zile. Jukumu la serikali ni kutoa pesa. Jukumu la watendaji wengine ni kupanga. Ni kwa bahati mbaya sana barabara hii haikuingizwa kwenye mradi wa DMDP. Waziri wa TAMISEMI huko hapa. Kama bilioni 600 zimeenda kwenye wilaya nyingine na miradi tayari imekwisha anza, zile fedha zingine za road fund ambazo zinatolewa na serikali kuu ni lazima sasa zifaniziwe reallocation ili barabara hii ya kilomita 78 itangazwe kwa ajili ya kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami hata kwa awamu. Ni lazima fedha zingine za road fund ambazo zimepelekwa kwenye maeneo mengine ambayo tayari wamepewa barabara mpaka za mitaa mpaka za kata, zile za serikali kuu zifaniziwe reallocation, ziletwe Kigamboni ili raha ya kuwa na wilaya mpya kwa wananchi wa Kigamboni waanze kuiona.
Na katika miradi mingine ya DMDP itakapokuja, lazima wilaya hii ikiwemo na wilaya mpya ya Ubungo ambayo ninajua nayo haikupata sana, nayo iweze kuwa included katika mradi huu. Ndugu zangu, nazungumza haya kwa sababu maendeleo ni yetu wote sisi. Hakuna watu wa eneo fulani ambao wanastahili kupata maendeleo zaidi kuliko wengine. Sisi wote ni wamoja, na mimi ni kiongozi wenu, ni lazima niyatetee maeneo yote. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, ninajua sipendi niwapotezee muda wenu mwingi, lakini angalau kero kubwa ambazo zimeelezwa na mbunge na zimeelezwa na viongozi ni pamoja na hizo ambazo nimezitaja za barabara, swala la eneo hili la ardhi kuwa chini ya ardhi wakati linatakiwa liwe chini ya manispaa, barabara ya pale daraja la Nyerere nimeshalitolea maelekezo, na kwa mara ya kwanza pia nimewapongeza TBA kwa sababu hili jengo wamemaliza, lakini bado wanadai hela, na lile jengo lingine nalo wamemaliza, bado wanadai hela. Zile hela wanazozidai TAMISEMI mzilipe mara moja, kwa sababu hiyo nayo inaweza ikawa njia ya kuwachelewesha. Na nimpongeze msimamizi wa miradi hii ya TBA, sijui yuko hapa, aliyesimamia majengo haya yupo, ni kijana mmoja mdogo sana. Basi hamna tatizo kama amejificha, lakini message zimfikie kwamba amesimamia kazi nzuri na Mungu amjalie sana. Swala la majengo ya wafanyakazi nimeshatoa maelekezo, lakini nasikitika pia kwa kasi ndogo ya ujenzi wa soko. Soko mlifanya estimate manispaa kwamba itakuwa ni bilioni 13. Makusanyo yenu mlio estimate ni bilioni 5. Lakini nafahamu bajeti ya wilaya hii yote ukikusanya na fedha zilizotolewa serikali kuu ni bilioni 35. Bilioni 35. Hii ni message kwenu. Hakikisheni hizi fedha ambazo zinaletwa huku na serikali kuu mnazipangia miradi ya maendeleo yenye tija. Kama ni soko mnajenga la bilioni 13, ninaambiwa kandarasi anayejenga soko wala hajalipwa hata pesa, hata advance payment hajalipwa. Na mkurugenzi unajisifu hapa kwamba mnajenga soko kama la Kariakoo. Utalijengaje soko kama la Kariakoo hata advance payment hujamlipa contractor? Ninajua ndugu Ludigija umeipata hii message. Unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili hapana. Huwezi ukaweka contractor wa kujenga soko wakati huna hata hela ya kulipa advance payment. Soko hilo ni muhimu. Angalieni katika bajeti yenu ya bilioni 35 ni kiasi gani mnapeleka kwenye soko. Kama mnafikiri bilioni 13 hamna, si mngeanza kujenga hata la bilioni 2 na soko likawa linapanuka lenyewe. Mnaweka miradi mikubwa ambayo hamwezi kuitekeleza, baadaye inaleta mavariation kwenye serikali. Huu nao ni ugonjwa. Kigamboni oye! Swala lingine ambalo ninawaomba ndugu zangu wa Kigamboni na Watanzania kwa ujumla, ambao ninyi ni wakulima wazuri, na 75% ya Watanzania tunategemea kilimo. Hivi karibuni pamekuwa na mvua zinajitokeza.
Kwa sababu baadhi yetu ya Watanzania tumejenga kwenye maeneo ambayo ni mikondo ya maji. Mikondo ya maji haizibwi. Inapokuja kuwachukua inabaki kupiga kelele ni mafuriko. Mafuriko mnajifurika wenyewe. Mlima upo, hutaki kujenga kwenye mlima, unakwenda kujenga kwenye bonde. Nilimtuma waziri mkuu, na waziri mkuu ameshatoa maelekezo kwamba wale waliojenga mabondeni ambako wana uwezekano wa kupatwa na maji wahame wenyewe, na wala serikali haitahangaika na mtu aliyejipeleka kwenye bonde mwenyewe halafu ishughulikie kumlisha. Uwe uko Chato, uwe wapi, huo ndio msimamo. Acheni kujenga kwenye mabonde. Lakini la pili, haya maji sasa hivi yananyesha mvua. Inawezekana baadaye tusiwe na mvua kabisa katika maeneo ya nchi hii. Tuyatumie haya maji ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu kama fursa. Tusiyatumie haya maji kulalamika. Watanzania tuanze kuyatumia haya maji yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya kazi na kulima mazao yanayostahili mvua hata chache. Inawezekana mwaka huu ukawa mbaya zaidi kwa sababu watu tumekalia kulalamika mafuriko mafuriko na hatulimi. Baadaye maji yatakapopotea tutaanza kulalamika njaa, na Mungu atatushangaa. Alituletea maji hatukuyatumia, halafu atuletee jua ambalo halina mafuriko, tuanze kulalamika njaa. Kila Mtanzania mahali alipo afanye kazi, walime mazao yanayostahili hata ukame. Mvua ikinyesha, wewe kalime viazi. Mvua ikinyesha, wakiwa wanafurikwa huko, wewe huku unalima mihogo. Wakiwa wanafurikwa huko, wewe unalima kunde. Wakiwa wanafurikwa huko, wewe unafanya kazi, ili baadaye watakapotoka wa kwenye mafuriko waje wale chakula chako kwa kuwatwanga pesa. Huo ndio ukweli ndugu zangu, lazima niwaeleze. Kuna ndugu zangu Wasukuma wameenda Lindi kule, wakaenda na ng'ombe zao, wakakaa kwenye mabonde. Maji yamekuja yamewachukua. Watani zao wenzao wa Lindi walikaa mlimani. Msukuma alipoona majani ni mazuri ya baridi kijani, anapeleka huko kwenye bonde. Maji yalipokuja yamepeleka na baadhi ya ng'ombe wao. Hakuna cha kusaidiwa. Uliyatafuta mwenyewe hayo mabonde, goja ya kubondoe ili kusudi ujifunze vizuri. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, sipendi kuwa mnafiki. Siku moja nilikuwa Chato, nikawaambia naona kuna nyumba zimekaa kwenye bonde ambapo maji yalikuwa yanapita. Wakati mimi nasoma shule za msingi. Hawakunisikiliza. Wiki iliyopita mvua ilinyesha ikachukulia fugo zao za ugali zinapelekwa kwenye mabonde. Hawakulalamika kwa sababu wanajua kwamba niliwaeleza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, mabonde tuyatumie kulima. Wakati mvua zinanyesha hizi nyingi, tulime mipunga, tulime mazao ya kila aina, ili mvua zikiondoka tuvune, tuuze. Soko letu ni kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Soko letu la vyakula ni kubwa ndani ya SADC. Ninalizungumzia hili huku na nimepata bahati kulizungumzia huku Kigamboni Kwa sababu ninajua wananchi wa Kigamboni ni wakulima wazuri. Hongereni sana. Na ninyi hata mafuriko hayawapati. Hamjengi kwenye mabonde. Niwaombe wote wanaojenga kwenye mabonde Tanzania nzima waache, waondoke wenyewe, wayaachie maji yapite na mabonde tuyatumie kwa ajili ya kulisha mifugo yetu na kulima, lakini si kwa ajili ya makazi. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya kuzindua wilaya hii mpya ambayo kiukweli nimeanza kuyaona mabadiliko makubwa. Nawapongeza viongozi wa wilaya hii wakiongozwa na Mama Sara na watendaji wote. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii. Wananchi, endeleeni kuchapa kazi na kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii mpya ambayo mimi ninaiona ina mwelekeo mzuri sana wa kimaendeleo katika taifa letu. Serikali siku zote tutakuwa na ninyi. Ninafahamu kuna baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikitokea, migogoro ya ardhi. Yupo mwekezaji mahali fulani amejenga ukuta, anazuia hata wavuvi wasiende kuvua, hajawaachia njia. Amezuia hata watu wengine kwenda kwenye maziko, wasifikiri sifahamu. Waumalize huo mgogoro mapema. Mwambieni huyo mwekezaji amalize mgogoro huo mapema. Asipomaliza nitafuta hiyo hati yake, tutaona atafika wapi. Na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 na vifungu vingine vyote vinanipa mamlaka ya kutengua au kufuta hati ya eneo yoyote. Kama ananisikiliza, ninajua DC umeunda tume, tume inachukua muda mrefu mno. Toa maagizo. Hawezi akawazuia watu kutokwenda kuvua samaki, watakuwa wanavua kwenye jengo lake. Hawezi akawazuia watu kwenda kwenye maziko, kwa sababu hata yeye akifa atakwenda kuzikwa huko huko. Ni lazima matatizo ya migogoro ya ardhi, na hasa kwa sababu kila mmoja sasa anataka kujenga Kigamboni, ninyi viongozi wa Kigamboni myasimamie kikamilifu ili yasije yakawa kero, mkaipata wilaya mpya halafu mkazalisha mapya yanayojaa migogoro. Otherwise, ndugu zangu wa Kigamboni, mimi leo nimefurahi mno. Leo sijatukana mtu, sijakemea mtu, nimezungumza kwa raha kwa kuwapongeza, na nimefurahi sana hata chama changu hapa kimeiva vizuri. Nimefurahi pia Mheshimiwa Ndungulile yuko hapa. Chapeni kazi ndugu zangu, ninawapenda sana. Ndiyo maana mimi naitafasiri Kigamboni kama kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Kigamboni ni eneo zuri, Kigamboni pazuri jamani. Kwa hiyo endeleeni kuijenga Kigamboni yetu, na mimi nimefurahi kuwa miongoni mwa waanzilishi wa wilaya hii mpya. Changamoto zitakuwa zipo, lakini nataka kuwahakikishia serikali yenu itaendelea kuzitatua changamoto moja baada ya nyingine. Napenda pia nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinakaa Kigamboni. Kuna Navy na vyombo vingine mbalimbali, polisi na kadhalika. Endeleeni kusimamia usalama wa nchi yetu.
Napenda pia kuwapongeza waimbaji wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na utumishi. Nyimbo zenu zimenigusa sana. Endeleeni kuelimisha Watanzania. Nimefurahi sana kuona wazee wa Dar es Salaam lakini na wazee wa Kigamboni. Ndugu zangu wazee, Kigamboni ni yenu na ninyi ndio wana Kigamboni. Endeleeni kuwaelimisha vijana wetu waendelee kuitunza amani ya wana Kigamboni, kwa sababu wapo vijana wengine hawajatambua faida ya amani. Penye amani ndipo palipo na maendeleo. Penye amani ndipo patajengwa nyumba kama hizi. Pasingekuwa na amani, fedha ambazo tumezileta hapa tungeenda kununua mizinga na risasi za kuua watu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Kigamboni, tuitunze amani yetu. Wazee muendelee kuwashauri vijana wetu katika kutunza amani ya Kigamboni. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kutuombea. Tunawashukuru sana kwa hatua mnazochukua kwa kuliweka taifa hili katika maombi. Tunafurahi sana sisi viongozi wenzenu tunapoona ushirikiano mkubwa mlionao miongoni mwa madhehebu mbalimbali. Na kwa Dar es Salaam ni ushahidi mkubwa, kwa sababu katika shughuli zetu mbalimbali, madhehebu mbalimbali, mnakuwa tupo pamoja na ninyi. Tunathamini sana upendo huu mnaotupa. Endeleeni hivyo ndugu zangu. Endeleeni kuliweka taifa hili mikononi mwa Mola wetu. Nami mnyonge ninafurahi sana mnapotuweka kwenye dua na sala zenu. Tutaendelea kuwatumikia Watanzania na hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu lengo la kutumika ni kuwa mtumishi wa hawa wanyonge ambao siku nyingi wameteseka, ufisadi uliota mizizi katika taifa hili. Na ndiyo maana kila tunapojaribu kupambana nao, wapo wengine wanapambana kinjia zao, lakini katika mikono salama ya watumishi wa Mungu tutashinda, na mpaka sasa hivi tunashinda. Kwa ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki ni chama dume. Chama hiki kiko imara. Chama hiki sijui nisemeje, lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wanachama wenzangu, tembeeni kifua mbele. Kwa waheshimiwa madiwani, tembeeni kifua mbele. Kwa watendaji wa kata, makatibu tarafa, madasi wa nani, tembeeni kifua mbele. Endeleeni kuisimamia na kuitunza amani ya Watanzania. Kwa ndugu zangu viongozi wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele kwa ajili ya maendeleo ya Dar es Salaam na taifa letu kwa ujumla. Nataka kuwathibitishia sasa Dar es Salaam ni mkoa, makao makuu yako Dodoma. Kwa hiyo na leo nimekuja mkoani Dar es Salaam, lakini ninafurahi kwamba Dar es Salaam nimeiacha salama na inaendelea salama. Waheshimiwa viongozi, nimetaja yale ambayo ninayataja. Nipende kukushukuru tena Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa madisi wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote na viongozi wote wa wilaya hii ya Kigamboni na vikundi mbalimbali vya hamasa na kadhalika. Ninawashukuru pia ndugu zetu waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuitetea nchi yenu na kutangaza yaliyo mema kwa ajili ya taifa lenu.
Baada ya kusema haya, nimeshazindua majengo haya. Niwatakie siku njema kwa siku ya leo. Nimeshatamka rasmi kwamba majengo ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni, majengo ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni nimeshayazindua, na napenda kuwathibitishia kwamba wilaya ya Kigamboni nimeizindua rasmi. Mungu ibariki Kigamboni, Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu abariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimemsikia mama mmoja amesema ametoka Arusha, ana shida yake. Ninamshauri aende akamuone mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika nchi hii tuna viongozi, tuna mawaziri, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, tuna madasi, tuna makatibu tarafa, tuna watendaji wa kata, tuna wenye viti wa vijiji, mpaka mabalozi. Kwa hiyo uwezo ukatoka Arusha ambako kuna viongozi wanaoniwakilisha mimi, ukaja hapa wakati sina barua yoyote ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ishu yake akishindwa kuitatua, njoo na hiyo barua sasa ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo hili alishindwa. Bila kufanya hivyo, uongozi itakuwa ni shida na ni karaha. Angekuwa huyu mama ametoka Dar es Salaam, ningemwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, nenda naye huyu mama ukatatue tatizo lako. Si kila kitu kitatatuliwa na rais. Si kila kero itatatuliwa na rais. Kwa hiyo huyu mama najua wote mnataka aeleze shida yake, aipeleke kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati nzuri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, nenda ukamsikilize kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha ili usikilize shida yake. Shida ni nyingi na shida zingine haziwezi zikamalizwa na mmoja, na ndiyo maana hata mahakama zipo. Tuna viongozi wa dini tungeweza hata tukawatumia mashehe hawa na maaskofu, inawezekana wangeweza kutatua matatizo haya kiroho na kimapenzi makubwa zaidi kuliko hata mimi binadamu. Akakuombea, akakushauri vizuri, kwa sababu matatizo mengine ni ya kindoa, mengine matatizo yanahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, sio za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlio na matatizo, mimi siwezi nikawa jaji na nikawa hakimu, nikawa pasta, nikawa shehe, haiwezekani. Mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe mama uliyetoka Arusha yote, mtafutie huyo DRC wa Dar es Salaam, na kama huna hata pa kulala ukalale kwake, atatue tatizo lako na atawasiliana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Niliona hili nilizungumze ndugu zangu ili kusudi niweze nikatimize ratiba nyingine inayofuata. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana Kigamboni, Mungu awabariki sana.
Hello. Naomba wana Kigamboni tusimame na makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brass Band ya JKT Mgulani, naomba sasa mtuongoze kwa fanfare wakati Mheshimiwa Rais.
Hebu nipige picha na viongozi wa wilaya ya Kigamboni.
Na manispaa ya Kigamboni, viongozi wote walioko kwenye kamati yako ya ulinzi na usalama, njoo msimame hapa tupige picha.
Naomba viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wote wa wilaya manispaa ya Kigamboni, tunaomba tafadhali pale kwa haraka haraka.
Fanyeni haraka.